Mambo
Mimi niko vizuri, sijui wewe.
shwari.
Umeshuhudia mbungi wa kukata na shoka, Azam FC dhidi ya Young Africans, tukishuhudia magoli matano, matatu yakiwa upande wa Young Africans, mawili yakienda upande wa Azam FC. Mimi nataka kujua kitu cha tofauti ambacho ulikiona
Hapana, sijaona vitu vingi sana
vya kukutisha.
vya tofauti. Tu mechi ilikuwa ni nzuri. Walimu wawili ambao walikuwa wanapambana kimbinu na mwisho siku nafikiri timu ambayo imeshinda imestahili kushinda. Yes, imestahili kushinda, lakini mechi ilikuwa top top quality. Ilikuwa ni zawadi ya Christmas. Mechi ilikuwa na goli 5. Kwangu mechi ilikuwa ni nzuri. It was fantastic, fantastic. Yeah.
Nakumbuka mchezo uliopita Young Africans akicheza na Coastal Union, ulizungumzia goli la Stephen Aziz Ki ambalo watu wengi walikuwa wanawaza pass pengine angetoa kwa mtu mwingine, lakini yeye akaenda kutoa kwa mtu mwingine. Mimi nataka unipitishe kwenye lile goli kwa namna ambavyo umelitazama.
Goli la kufunga leo ilikuwa ni shot from distance. Alipiga nje ya box. Yeah, na ile ni quality nyingine ambayo unaitegemea kwa mchezaji wa daraja la Stephen Aziz Ki kwa wananchi kwamba jamani, sawa Feisal Toto Abdalla ameondoka, lakini Aziz Ki mimi nilikuwepo tu. Umeelewa? Nilikuwepo na hii ni nafasi sasa ya kuanza kuchukua utawala. Sio? Ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana na leo ameweza kuonyesha hilo. Sometimes kidogo amechelewa kuadapt kwenye ligi ya Tanzania, kwenye nchi mpya, unaelewa, lakini quality yake mimi sikuwahi kuwa na wasiwasi nayo. Ni mchezaji mwenye quality ya hali ya juu sana. Yeah.
Katika mchezo ambao umepita wa dabi ya Dar es Salaam, Azam na Young Africans, tulishuhudia sare ya magoli 2-2. Leo Young Africans inaondoka na ushindi. Baada ya ushindi huu ni kwamba Young Africans haimisi kabisa Feisal Salum Feitoto.
Watamisi kama mtu ambaye wameishi naye siku nyingi, wameishi naye kwa mapenzi makubwa, ni kipenzi chao, umeelewa? So they will miss him, umeelewa? Kama mtu, kama binadamu, wewe ukiondokewa na ndugu yako kuna kitu ambacho una kimisi, sio? Lakini kwa maana kumisi kwenye kiwanja, Yanga ni kubwa, kwamba hakuna mtu mmoja mkubwa kuliko taasisi. Sawa? Yeah, so Feisal alikuwepo, maisha mengine yanaendelea na Yanga as a team bado wataendelea kuimprove. Bado wataendelea kuimprove, bado wataendelea kusajili players wengine kwa ajili ya kufika malengo ambayo wamejiwekea kama club.
Bado haijawa rasmi moja kwa moja kuhusiana na Feisal Salum kujiunga na klabu ya Azam FC, lakini tayari za chini chini ama watu ambao wanazungumza ni kwamba ameshasajili Azam FC. Kwa namna ambavyo Azam inacheza, kikosi kile cha kwanza ambacho tumekishuhudia, Feisal anaingia moja kwa moja ndani ya kikosi cha Azam FC.
Feitoto ni mchezaji bora mzawa. Sawa? Yes, kwa wachezaji wetu wazawa hapa Feisal, understand? So na kikosi cha Azam ukiangalia midfield ya kwao, Muguna, Akaminko, Bajana, sio? Hiyo ndio midfield ya Azam. Unaona tu kwamba Feisal kwa quality ambayo yuko nayo anakwenda ku slot in moja kwa moja, na kama mambo yakienda kama ambavyo tunategemea anaenda kuongeza kitu kwenye kikosi cha Azam, kwa sababu huwezi tu kusema moja kwa moja hivi, kwa sababu tunasema mchezaji sometimes anaweza kawa bora sana akiwa kwenye team A, akaenda team B mambo yakawa kulingana na vitu vingi, kulingana na mifumo, kulingana na mazingira, unaelewa, inaweza ikawa tofauti. Mifano iko mingi, lakini kama kila kitu kikienda sawa kwa quality ya Feisal, nategemea kwamba ataenda kuongeza kitu Azam.
Tuna kuongeza ubora kwa maana kwamba hii Azam sasa hivi itakuwa inapanda viwango, kwa sababu tunashuhudia malengo. Nimezungumza na afisa habari, anasema kwamba wao malengo yao yako pale pale ya kuchukua ubingwa.
Kikosi hiki cha Azam kinatosha au Feisal Salum akiingia ndani ya kikosi cha Azam kinatosha kwenda kucompete na Simba na Yanga kwenye nafasi ya ubingwa?
Ya, kwa season hii wanaweza kidogo waka struggle. Yes, waka struggle kuchukua ubingwa. Lakini kama ni mazingira kwa ajili ya msimu ujayo, unaweza ukaelewa, unaweza wakaandaa.
Yaani kwamba kwa msimu huu Azam wasahau ubingwa.
Kwa msimu huu wata struggle kwa sababu unajua, yes, shughuli inaweza kama imekaukia hapo, kwa sababu sijaangalia msimamo, lakini tofauti ya Simba alama 10 ndio tofauti kati ya Yanga na Azam, pointi 10.
Shughuli yao imeishia hapo.
So pointi 10 ni kama mechi 4. Yaani Yanga afanye vibaya mechi 4 alafu Azam washinde zote. Kwa mechi na hiyo idadi ya pointi unaona kama ni kitu ambacho kinawezekana. Umeelewa? Lakini sasa kwenye uhalisia, yani kwenye uhalisia ukienda kwenye ukiangalia vikosi wanaoanza na wale ambao wanakaa kwenye benchi, performance ya hizi timu, huoni Yanga akipoteza mechi 4 mfululizo. So umeelewa? So unaona kama itakuwa ni challenge sio tu kwa Azam, lakini pia hata kwa Simba ambayo yuko kwenye nafasi ya pili.
Sawa, baada ya mbungi ya Azam na Yanga tunasubiri kushuhudia mbungi nyingine ambayo inachezeka kule CCM Kirumba, ni KMC dhidi ya Simba Sports Club. KMC katika mchezo uliopita walipata ushindi mbele ya Polisi Tanzania, Simba akiambulia sare ya goli 1-1 dhidi ya Kagera Sugar.
Yeah. Ni mechi ambayo ni lazima Simba washinde. Lazima Simba washinde. Hawezi ku afford kuangusha tena alama. Sababu now we are talking ni point 9. Is it? Sasa point 9 wakiacha hali ikiwa hivyo, inaweza kufika mwezi wa pili shughuli ikakauka yani.
Yaani kwamba shughuli ya Simba pia inaweza ikaishia.
Inaweza kufika mwezi wa pili hapo shughuli ikakauka. So lazima mnyama ashinde ili kuendelea kufanya hizi mbio ziwe tamu. You understand? Lakini KMC na wenyewe sio watu wadogo. KMC ni timu ambayo mtu mmoja mmoja wana quality, wana mwalimu mzuri Hitimana. Hapa katikati wamepitia kipindi kigumu, walikuwa na michezo 7 hawajashinda, lakini now we are talking mechi 2 mfululizo wamepata matokeo ya ushindi. So umeelewa? So wako kwenye wakati mzuri na mechi wamepeleka huko wapi, Mwanza? CCM Kirumba. So katika mazingira hayo kusema kweli mechi itakuwa ni ngumu, lakini bado nategemea mnyama atamkarabati KMC. Yeah, nategemea hivyo.
Moja ya swali ambalo nimewahi, kuna mtu aliniambia kwamba nikuulize kwamba Oruma, unapenda sana kuangalia mechi za Young Africans hasa zinazocheza hapo uwanja wa Benjamin Mkapa.
No.
Simba huonekani.
Mimi hapana. Labda huyo mtu hajamakinika na mimi, lakini mimi nafikiri sio mechi za Simba na Yanga. Wanaokuja Uhuru pale, mimi kila siku anakutana na mimi. Wewe si Uhuru pale tunakutana? So mimi naishi mpira. Uhuru pale mechi ya Ruvu Shooting na Polisi, mimi niko Uhuru. So mimi ni mtu ambaye napumua, naishi mpira wa miguu.
Nikushukuru sana Wilson Oruma.
Merry Christmas.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.